Mukirie.
Then I will sit down. You show me where to sit. Ah, sina shida. I'm set.
Pricing is like this. Then from there, you open for this. That is the vaccine.
We can do one.
Can give one. So this is AstraZeneca. Hotness, feeling like you can vomit, like diarrhea, but if it exceeds, that's when you come to hospital. So
Wale ambao tunaangalia sana kulingana na zile protocols ama advice tumepewa na serikali kuu ni wale wafanyakazi ambao wako kwa idara ya afya, na kama vile mmeshuhudia siku ya leo, tumeanzia na nurses, tumeanzia na madaktari wale wako hapa na watu wachache kutoka kwa ofisi ya gavana. Tumekuwa na chief officer wa health, I mean CEO level 5 na waziri wa infrastructure na, I mean, na watu wengine kadha wa kadha kutoka ofisi ya gavana wetu kuonyesha ya kwamba hata sisi tuko kwa hii safari. Kwa hivyo niseme ya kwamba tumeendelea vizuri, na pia nimesisitiza na nikauliza wale wafanyakazi wa hapa, wale wako katika hospitali ya level 5 na kule kwingine wasiogope, manake hii ni vaccine ambayo imekuja kuwasaidia sana sana, tukizingatia ama tukiangalia kwamba wao ndio katika mstari wa mbele wakati wanapeana huduma ya afya kwa watu wetu. They are very much exposed. Kwa hivyo tumeongea na wao, tulikuwa na meeting nao on Wednesday, tukaongea na wakakubali ya kwamba ifikapo siku ya leo watajitokeza kwa wingi ili waweze kupata their dose. And I think I must report that now already witnessed, na ni kuwahimiza tu waendelee kujitokeza ili waweze kufaidika kupitia kwa hii vaccine ambayo tumezindua siku ya leo. Kumekuwa na uvumi ya kwamba hii vaccine, na tumeona sana sana haya maneno kwa social media, watu wakieneza uvumi ya kwamba vaccine iko na shida. Ningetaka kusema kulingana na ile advice tuko nayo kutoka kwa Ministry of Health, ni vaccine ambayo imeangaliwa kwa undani sana, imeangaliwa kwa utaratibu sana, na kwa hivyo watu wasiogope, watu wajitokeze wakati watatakiwa kuja kupata chanjo, ni wajitokeze kwa wingi. Ni vaccine ambayo imeangaliwa vizuri na haina madhara yoyote kulingana na utaalamu ambao tumepewa na the medical specialists, ni kwamba ni vaccine ambayo iko sawa na hakuna mtu ambaye inaweza dhuru hata kidogo. Kwa hivyo watu wasiogope, wajitokeze. Tumeanzia na wauguzi, tumaliza hapa tuna orodha phase 2 ni ya walimu. Ya tatu ni wale ambao wako kwa idara ya security, uniformed forces, and tuko na imani kama Embu County tutaweza kufikia all those levels ili hao watu wetu waweze kusaidika. Kama tukiwa serikali ya Embu County na sana sana department ya afya, Sisi tuko sawa in terms of tuko na enough isolation centers. Tulijitayarisha kitambo sana. Unajua wakati wa kwanza corona ilikuwa imeleta ilikuwa imeingia imepenya kabisa kwa maeneo tofauti tofauti hapa nchini na hapa kwetu county. Tuliweza kujitayarisha kama zile kaunti zingine, na niseme ya kwamba hapa Embu saizi tuko na enough isolation centers kuanzia hapa level 5 ukienda Runyenjes na kule kwingine tuko na enough isolation space, facilities ziko sawa. Kwa hivyo niseme ya kwamba tumejitayarisha, madaktari wetu wako sawa, na niseme pia ya kwamba unlike the way it was 2 months ago, madaktari na wale wengine walikuwa wamegoma, sasa wako kazi. Kwa hivyo hata kukitokea jambo fulani wananchi sana sana hapa Embu wataweza kushughulikiwa na wafanyakazi wetu wa huduma ya afya hapa county.
Wakazi wa kaunti ya Embu ni kama wameachilia kufuatilia maagizo ambayo namna gani?
Ya tungependa na ningependa kutoka sana sana kwa ofisi yangu kuwahimiza watu wetu waende kufuatilia maagizo ambayo imekuwa inapeanwa muda kwa muda na Ministry ya Afya ama Wizara ya Afya, kuosha mikono, kuangalia mambo ya usafi na keeping social distance. Imekuwa shinda kidogo, ni kama watu walifikia pale wakaona ugonjwa wa corona imeisha. Niwaambie tu ama niwajulishe ya kwamba ugonjwa bado uko, na sasa tunaongea mambo ya third wave ambayo na hata wanajua kama jana tuliambiwa hata wa former prime minister anaitwa nani huyu? Raila Odinga amepatikana akiwa na virus ya corona. Kwa hivyo ni kumaanisha ugonjwa iko, na huu ugonjwa hujui mkubwa hapa ama mdogo. Kwa hivyo tuweze kuangalia kuzingatia zile protocols tumepewa na serikali, na sana sana ni tatu: kuosha mikono, kuvaa barakoa kila wakati na kuobserve social distance. Watu ni wazingatie maneno tatu, na wakifanya hivyo at least tutasaidia kuenea kwa huu ugonjwa.